Na wakili wa mahakama kuu kwa miaka 27.
We've been working so hard along with the Attorney General on all the issues concerning the Law Society. And what we are seeking to do with the Law Society is to engage in a fundamental overhaul of a lot of our processes.
Aliyechukua usukani kutoka kwa Amamo alikuwa Ahmed Nasir Abdullahi kati ya mwaka 2003 na mwaka 2005. Na tangu mwaka huo chama hicho kimekuwa na marais kama vile Tom Ojienda, Okong'o Omogeni, Kenneth Akide, Eric Mutua, Isaac Okero, Waiyaki Gichuhi, Nelson Havi, Eric Theuri. Mwaka jana walijawa na kapu hili. LSK ilitaja matamshi yanayotolewa na Rais William Ruto kama shambulio dhidi ya mahakama na kuwapeleka Wakenya kwenye mwamba hatari wa kisheria.
The president of this country is not above the law. And so therefore, we do not expect him to speak as if obeying of court orders is a favor that he's doing to the country.
Tarehe 19 Januari mwaka 2023 walifanya maandamano kupinga ucheleweshaji wa sajili za ardhi. Tarehe 17 Mei mwaka 2023 walipinga pendekezo la mswada wa fedha. Vilevile mwaka huo huo tarehe 21 mwezi Juni walikuwa na maandamano kupinga unyanyasaji wa mawakili. Hata katika vita vya chama hicho kuna upungufu kwa vile kimeshindwa kufika lengo lake kama ilivyoainishwa katika katiba yake ya kudumisha na kuboresha viwango vya maadili na uendeleshaji wa taaluma ya sheria nchini Kenya. Tarehe 15 Disemba mwaka 2009 LSK iliorodhesha mawakili 43 walaghai. Julai tarehe 30 mwaka 2019 mawakili 6 walaghai walifutwa kutoka kwa orodha ya mawakili. Tarehe 20 mwezi Juni mwaka 2023 mawakili 9 walizuiliwa kwenye orodha ya mawakili kwa utovu wa nidhamu. Na mwishowe kesi ya hivi punde dhidi ya Brian Mwenda aliyekamatwa kwa utovu wa nidhamu. Sasa swali ni je, LSK imesaidia vipi haswa umma nchini Kenya katika masuala yote yanayohusu matukio ya sheria?
We have also been part of the petitioners that successfully challenged the housing levy, thereby saving Kenyans from illegally paying taxes where the government was collecting about 5 to 7 billion every month. The other day, the Ministry of Environment did issue a notice lifting the moratorium on logging in the forests. We successfully challenged that, and the court agreed with us.
LSK inatarajiwa kufanya uchaguzi wake tarehe 19 Februari mwaka huu. Katika kipindi cha miaka 75 iliyopita, kiti chake cha urais kimekaliwa na watu 51. Hata hivyo, ni bayana kuwa rais atakayepewa ridhaa wakati huu lazima awe mwadilifu, lakini pia jasiri, atakayepigania maslahi ya wanasheria na Wakenya kwa jumla. Vera Moraa, KTN News.
Naam, na tunawatakia kila la heri Maria, najua vile huwa inakuwa wakati wa uchaguzi.